Kwa hakika nimefurahi sana. Sasa nitaongea kama Mturuki kawaida. Simba, mimi kama sijapajua Simba timu gani kutoka Afrika, lakini walipofika Ankara tumefanya kama utafiti, na pia kwa mtani kila mtu wanauliza, yo watu wa Afrika wametoka wapi? Tunataka kujua. Wanasikilizana, kisha wakisikia hiyo historia kubwa, mashabiki nyingi, watu wanashangaa. Sababu ya hiyo sisi tumefurahi sana kupokea Simba. Kama nikitaka kuongea kama Mswahili Mturuki, Mturuki Mswahili, nashukuru Mungu kwa sababu tumepokea Simba hapa na nimepata nafasi, fursa kupanga hiyo ratiba, hiyo program. Kwa italeta kuna tunaweza kuboresha uhusiano tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu kwa Tanzania wanaangalia runinga, wanasema Simba kama wamefika Uturuki tufanye utafiti, tunaweza kutembelea, tunaweza kufanya nini. Kama kabla ya kuja hapa walikuwa kufikiria Uturuki peke yake labda sehemu ya utalii ama sehemu ya kununua nguo peke yake, lakini hapa wamekuja hapa uwanja nzuri, wanafanya mazoezi nzuri, na pia tumetayarisha kuna mechi ya urafiki, wamefanya mechi na timu ya Azerbaijan, watafanya mechi na timu ya Uturuki tofauti tofauti, wanapata nini? Uzoefu. Na sisi tunaona pia Simba lengo kubwa kwa Afrika, wanataka kuchukua kombe la Afrika. Wakifaulu hiyo, sisi pia tutafurahi sana, kwa sababu Tanzania iko utajiri nyingi nyingi, pia timu ya Simba hiyo one of them. Wakifaulu sisi pia tutafurahi. Binafsi mimi pia nitafurahi zaidi kwa sababu tunajaribu kujenga daraja katika Uturuki na Afrika ya Mashariki. Hiyo Simba walifika hapa na pia watu wengi, mashabiki wote na Watanzania wote wanaangalia Simba wanafanya nini, watafaulu, hiyo Uturuki itasaidia nini. Asanteni sana, sisi pia tunashukuru Simba wakifaulu, sisi pia tutafurahi. Tunasalimia kutoka Uturuki, mji mkuu ya Uturuki, Ankara.